Na mtazamaji wa Akam TV, karibu katika nyumba yako pendwa hii, nyumba ya michezo na burudani. Leo hii tumefika katika viwanja hivi vya Benjamin William Mkapa. Nia na madhumuni yetu kukufahamisha tu ligi kuu ya NBC Premier League, mchezo unaokutanisha kati ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club dhidi ya klabu ya Mtibwa Sugar. Labda tu nikupitishe katika dondoo, mchezo uliomalizika klabu ya soka ya Simba uliweza kupoteza dhidi ya Azam FC, mchezo waliopoteza kwa bao 1-0. Lakini pia Mtibwa, mchezo uliomalizika walipata alama zote tatu dhidi ya Dodoma Jiji. Leo hii tutarajie mchezo wa aina gani? Mashabiki wote tutapata kuzungumza nao hapa katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, pengine wana yapi ya kuyazungumza kuelekea katika mchezo huu wa hapo baadaye. Bwana, habari yako kwanza?
Habari ni nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ameniweza kunifikisha katika Mkapa Stadium. Ni mapenzi yake, sio kwa rehema zetu, bali ni kwa rehema zake na kwa upendo wake. Ni wengi walitamani kufika leo hawakufika, na sisi tulioweza kufika hatuna budi kujisifu na kujitukuza kwamba sisi ni bora kushinda wale tutangulia, bali ni kwa rehema zake tu na kwa utukufu wake. Sifa na heshima arudishiwe yeye.
Tuzungumze sasa katika soka, mengi yamezungumzwa, hususan jana watani wenu walicheza dhidi ya Geita Gold wakapata matokeo, tayari wako kibindoni wakiwa na pointi 20, mna pointi 15. Kwanza nataka kufahamu mnajisikiaje?
Tunajisikia faraja kwa amani na furaha kwa sababu hatuna shida. Simba Sport Club ni kilabu kubwa ambayo imewezesha Tanzania na viunga vyake na nchi jirani Afrika Mashariki na Kati kufahamu kwamba soka la Tanzania aliyoweza kulikuza na kulifundisha ni Simba Sport Club.
Hapa naona una bango na ni bango kubwa kweli kweli. Kama unaweza kulinyanyua juu. Nataka kufahamu vitu fulani hivi ambavyo hapa vimeandikwa mzee wangu Kaduguda alisema yuko tayari kufanya chochote na kufanya lolote kwa ajili ya Simba, nami namuunga mkono, niko tayari kufanywa lolote na kufanya chochote kwa ajili ya Aishi Salum Mwana wa Manula. Mungu, umpe maisha marefu pamoja na familia yake, uwalinde na mabaya wake watakapojiinua. Nataka sasa tuzungumze, kwa sababu gani umeandika huu ujumbe kwa Aishi Salum Manula?
Yes.
Kwa nini umeandika?
Asante sana. Nimeandika kwa sababu ya mapenzi nilionayo kwake. Kwanza ninapotaja jina lake nasikia kububujikwa na machozi, machozi yanaangukia tumboni kwa furaha na amani.
Pengine wako wachezaji wengi, lakini kwa nini Aishi Salum Manula?
Ndiyo mchezaji niliyependa duniani nzima, sijapata kupenda mchezaji yoyote yule duniani tofauti na Aishi Salum Mwana wa Manula. Yes.
Bwana, nataka sasa tuzungumze hapa. Mchezo uliomalizika Simba alipoteza dhidi ya Azam FC. Mnaingia na tahadhari gani kuhakikisha mnapata pointi zote tatu muhimu? Lakini ukiacha hivyo tu, pengine una pressure ambayo utaingia nayo katika uwanja huu wa leo unapoenda kucheza dhidi ya Mtibwa Sugar.
Mimi kama Simba, timu kubwa, Simba wa Yuda, akiunguruma vipofu, viziwi, vilema, walemavu wote wanapata kutembea na wapata kuona. Sina pressure yoyote ile kwa Mtibwa. Sina wasiwasi kwa Mtibwa. Nakwenda kuchukua pointi tatu ndani ya Stadium, Mkapa Stadium. Sina hofu, sina wasiwasi.
Lakini kwa Azam mlipoteza dira.
Yes, ni kawaida ya mechi, ni kawaida ya mchezo. Miaka 6 wamesugulia benchi. Tukawaona, ngoja tusiwatie wa aibu na wao wakijitutumue, wakajitutumua.
Pengine hamumuogopi James Kotei?
Sina hofu ya kumwogopa yoyote yule.
Kotei wa kawaida tu.
Kotei wa kawaida, nikimwogopa Kotei, nikimwogopa Kotei, Chama naye afikishwa wapi?
Kotei wa kawaida kama gari bovu tu. Scraper.
Chama naye afikishwa wapi?
Kotei scraper tu.
Kaka, unasemaje?
Kotei scraper tu.
Kwa nini unasema scraper wakati alikuwa mwamba pale Simba?
Sasa mwamba si kila kitu kina wakati wake, hata gari linakuwa limechoka. Kotei kama gari pengine lililotoka toleo la mwaka 2003. Leo utalinganisha na toleo lililotoka mwezi wa 3 leo. Vitu vili tofauti.
Lakini ubora wake uko pale pale, hajawahi huyu kukosea.
Kwa hizo timu ndogo ndogo, sio kwa hii hapa first level. Hii shughuli nyingine hii
ambayo timu inasimama mpaka inashika nafasi ya pili Mtibwa Sugar katika msimamo wa ligi kuu.
Kwenye ligi hiyo vipo, sio ubingwa huo. Sio ubingwa. Hapa wao wanaazimwa tu. Wanaazimwa tu kama vile ilivyokuwa dereva akiwa mgonjwa anamwazima dereva mwingine amshikie gari au ndege, akirudi atakaa mwenyewe. Ndio mwenye gari, mwenye chombo chake. Ndio sawa sawa na Mtibwa.
Bwana, wapinzani wenu jana wameshinda bao 1-0. Kwanza unazungumziaje mchezo?
Mchezo unaozungumzia mchezo, mimi kwanza niwapongeze Geita Gold. Walicheza mchezo safi mpaka wakubwa. Mtu wa 12 anakwenda kufunga goli yeye kwa lazima.
Unataka kusema ile penalty haikustahili kabisa kuwa tu.
Haikustahili kabisa, haikustahili. Penalty haikustahili. Haikustahili kwa sababu pale kilichokuwa kinatakiwa mpira umeshikwa nje. Alikuwa na mawili. Bado mchezaji hakuushika mpira makusudi, aliukataa mpira. Mpira umelazimisha. Alitakiwa atoe free kick au aache mpira uendelee. Akatumia sheria ya 18 ile busara. Lakini hakufanya hivyo, katumia sheria ya 18 ya kumfeva mtu. Ya kumfeva mtu. Na unaona hata lile goli, jamaa wamechoka, wagonjwa. Hawakupata hata goli la offside. Wakaishia kisha wafungia goli basi. Wameingia kukimbia kimbia tu, wakamuingiza yule mtu wao yule na magoli yake ya chumbani, kama kimbia kimbia kama ndege kama hema mpaka mwisho. Alafu unasema wewe utaifunga ile Klabu Afrika. Wapi? Watu wachie wenyewe. Watu wachie wenyewe.
Kwa nini unasema hivyo?
Sisi ndio wakubwa.
Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda, Simba wa Yuda.
Kwa sababu hata nchi hii tumeitangaza soka nchi hii ni Simba.
Simba wa Yuda. Nimeshamwambia kaka.
Ni Simba Sports Club.
Nimeshamwambia.
Unapoizungumzia Simba leo, sawa? Sisi ni first level. Leo sisi hatuko kule hata mashabiki wa Simba, na maana kuna tumekuja kiwanjani. Ingekuwa wao kufungwa na Azam wasingekuja leo kiwanjani. Sisi hatuko huko tena. Sisi tukifungwa tunakubali matokeo kwa sababu tunaona hata wenzetu Ulaya, timu kubwa inamfunga Barcelona, Barcelona anamfunga Madrid, anakwenda mechi inayokuja anafunga na timu iliyopanda daraja. Ni vitu viwili, ni vitu vya kawaida kwenye ligi. Ndio maana unakuta sisi leo lengo letu na target yetu ni kuchukua klabu bingwa.
Hata Bayern ametupiga hizo tatu basi.
Siku ipo siku iwe miaka 10 ijayo, miaka 15 ijayo, lakini tunaitaka kuileta ndoo ya klabu bingwa.
Tuko Ulaya huko kidunia.
Tunataka siku, tunachukua siku saa 2 kamili kiongozi wa nchi anasimama kwenye, anakaa kwenye redio ya TBC, redio ya TBC ya TV ya taifa, akisema kesho mapumziko, wakati tayari nishafanya bala hapa nje ya nchi na ndoo. Tunataka hicho. Tunataka hicho, hiyo ni lazima tuifanye. Ndio iko, yani hiyo iko mikono, yani iko kwenye vichwa vyetu. Hatufikiri siku kumfunga Yanga tu. Wao sasa hivi akili yao kifunga Simba basi. Tumekufunga. Sio target, tumefungana mbona miaka mingi na tuko vile vile. Matokeo yake tunaona hatuna maendeleo. Kwa sababu maendeleo ya klabu, ukichukua klabu bingwa kuna vitu vingine ambavyo utainvest. Hela unayopata pale ni kubwa.
Kwa kusema hivyo unataka kumaanisha wapinzani kwenye michuano ya CAF Champions League ama CAF Confederation Cup hatua yao inaelekea wapi? Kwa maana ya mchezo wa jana.
Wanakufa.
Club Africans wameshatua tayari katika uwanja wa
Sasa kwanza, alafu nikwambie kitu kimoja, kama ukitaka kujua kwamba Simba ni timu kubwa, tangu imeanzishwa ligi ya Tanzania kwa mara ya kwanza ni timu pekee inayepeleka mchezaji Katari kwenye kombe la dunia. Ni timu pekee inayepeleka mchezaji Katari kwenye kombe la dunia. Augustine Okra na timu ya Ghana. Nani? Peke yake. Klabu ya kwanza tangu imeanzishwa ligi ya Tanzania, tangu enzi ya Gossage sijui nini, hakuna timu iliyosajili mchezaji anayekwenda kwenye kombe la dunia peke yake. Safari hii Simba anapeleka mchezaji kwenye timu, anakwenda Katari kwenye kombe la dunia, tunamuona.
Yara nayo.
Tunamuona. Wale Club Africa wanakuja hapa na wachezaji hao watatu wa kwenye kombe la dunia. Alafu wale jamaa kama ni kweli walipoidharau Yanga, wale watatu wamewaacha, wameleta vijana ndio wanakuja kufanya shughuli, wanakuja kumalizia hapa.
Kwa hiyo nataka kuniambia safari ya klabu ya soka ya Yanga Afrika inaishia wapi?
Hapa hapa nyumbani kwa Mkapa.
Wao wanajitatiti, wanasema sisi tunaenda mpaka hatua ya makundi.
Hawana timu hiyo, hawana. Kama jana unakuta tu wanacheza kule mpaka mwamuzi anabeba anafunga goli.